Okay, kwa hiyo kitu imekuvunja moyo Kweli ni unachokisema ni kweli kwamba walikuwa wanapigania uhuru.
Kabisa.
Kwa nini waogope kusema wakati ni kweli?
Najua hii lazima iwekwe kwa sababu Tanzania sioni wakiwazungumzia kina Sykes, sioni kuwazungumzia kina Rupia, sioni kuwazungumzia kina Azizi Ali, kina Dosa ambao wao walitoa mali zao, walitoa nguvu yao kwa ajili ya nchi yetu, lakini mimi sioni kuona nani mpaka kuona sometimes naogopa kuzungumzia kwa sababu mambo ya serikali pia siasa ukiingia sana kuzungumza inaweza ikaletea mimi matatizo. Alafu mimi mambo ya siasa tofauti, kwa sababu hata nimevunjika moyo kwa sababu babu zangu wamekuja kuteseka baadaye na hivi vitu. Hata mimi mwenyewe natamani kuwa kwenye siasa, lakini naona nikiingia itakuwa mambo ni yale yale tu. Yo, mimi naitwa Prince Dully Sykes na hili ni pindi lako la Bongo Project. Na kuomba wewe na kusihi wewe mwangaliaji, lakini pia msikilizaji, ukae kwa makini kuniangalia na kunisikiliza kile nitachokitoa katika mdomo kukufikia wewe kwenye ubongo na kukuburudisha na kupata historia kamili ya Prince Dully Sykes. Nachokuomba kwamba ukae hapo ili uendelee kuburudika. Asante.
Okay. Kaka, shikamoo.
Marahaba. Nipe heshima yangu.
So, kiukweli Prince ni mkubwa sana kwangu. Something yuko. Kwa hiyo kutufuata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutufuata kupitia www.bongoproject.org, alafu utapata kufahamu mambo mengi kutoka kwetu. Brother, karibu sana.
Shukrani.
Maana tunatoa weki kama hivyo, kitu cha baridi sana asubuhi.
Yeah. Jana mambo balaa. Jana noma ilikuwa.
Mtoto angalia koo.
Chupa imeamka na chai.
Poa sana bro. Mimi tungependa kufahamu hasa wewe ni nani kwa nasaba yako, pia kuanzia wewe na nasaba yako, lakini tungependa kufahamu pia sehemu ambayo umezaliwa na umekulia. Yes.
Mimi naitwa Abdul Wahid Sykes. Ni mjukuu wa waasisi ama wagombania uhuru wa mwanzo kabisa wa kina Sykes. Japo kwenye kumbukumbu za watu wengi au za nchi yangu siwaoni wazee wangu kupewa hiyo heshima, lakini mimi ni mmoja na napenda kuongea hivyo kila ameona atambue kwamba mimi ni mjukuu wa wagombania uhuru waliofanya leo nchi yetu ina amani, wakina Sykes, japo hawapewi kipaumbele wala kutangazwa nikawasikia.
Okay.
Lakini pia ni mtoto wa mwanamuziki Ebby Sykes. Mtoto wa tatu nafikiri kwenye mzao wa Mr. Abdul Wahid Sykes. Lakini pia ni mtoto wa Sofia. Wengi wanajua mamangu anaitwa Sofia. Ni mtoto wa kwanza kwa mamangu, lakini mtoto wa nne kwa babangu. Nimezaliwa Hindu Mandal na mkunga alikuwa Mhindi, ila mtu wa pili kunipokea alikuwa mzungu Mr. Ted Dickens. Kwa hiyo nimepokewa na watu weupe tu. Kwanza roho yangu nyeupe ni kwa sababu tangu nazaliwa naona vitu vyeupe, na lakini mtu wa tatu kupokea alikuwa mama yangu mzazi. Namshukuru na nampenda sana. Elimu yangu ya chekechea nilipata pale Tanganyika Miti. Zamani ilikuwa shule nzuri sana hapa Summer Avenue. Lakini katoka pale kwa ajili ya Itundu nikahamishwa Clock Tower pale na saa.
Nara.
Lakini pale pia wakanishindwa, wakaniacha kwa sababu nilikuwa mtundu sana. Mwaka 88 nilienda kuanza darasa la kwanza shule ya msingi Uhuru Morogoro. 89 nikafukuzwa kwa ajili ya utundu. 90 kitu kama hicho nakumbuka, nikaja kuanza darasa la kwanza shule ya Upanga. Kuanza darasa la kwanza Upanga sana nikamaliza 2017, no, 97, 96 hapo.
96 kama hizo.
Yeah. Nikaenda kuanza shule ya St. Matthew, ndio shule ambayo ilikuwa inafunguliwa kwa muda ule.
Sawa sawa.
Mimi nikaanza nao.
Yeah.
Lakini nikasoma shule kufika wakati mwishoni Form 1 ile form 2 ndo tunaanza, nikachinja ngedere, nikafukuzwa shule. Nikamwambia ni mama yangu kwamba inatosha, acha mimi nifanye mambo mengine.
Okay.
Lakini niliendelea kuwepo pale, japo nilikuwa nachekwa na wenzangu ambao niliwaacha shule pale St. Matthew, nikiwa nikipita pale posta hizi na daftari langu lenye maandishi wananizomea nikiwa na rafiki yangu Tudo.
Tule mmesoma naye pia.
Tudo, no, Tudo sikusoma naye, ila Tudo mimi ni rafiki yangu tangia tukiwa wadogo.
Ni mwana tu. Okay.
Kwa hiyo ndio best friend. Unajua mimi sina rafiki, ni Tudo rafiki. Kwa hiyo no, sio kama sina marafiki ninao, ila rafiki best ni Tudo.
Sawa. Sawa.
Mwisho wa siku wakati wanakaribisha welcome form 1 sijui. Mimi nikaenda shule kama mgeni rasmi nikiwa star na wenzangu wakiwepo form 4 pale.
Walikuwa wanakucheka.
Wao walikuwa wananicheka, lakini mimi nimeenda pale sina elimu, nikawa mgeni rasmi shule. Na walikuwa wanapigwa fimbo sasa wewe kunifuata kwa sababu wanaweza wakaletea hitilafu.
Umetisha kubwa sana. Poa sana. Turudi hapo, ukiwa mdogo sana ukafukuzwa shule Morogoro. Shida ilikuwa nini hasa? Yaani sawa, ulikuwa ni mtundu kiujumla. Wanasema ukiwa mtundu dogoni ukikua utakuwa na ujanja. Lakini tuangalie hapo ile swali limekusababisha mpaka ukafukuzwa shule ukiwa na umri mdogo sana. Ni nini hasa unakumbuka?
Mimi marehemu bibi yangu mzaa mama, baba sorry, mzaa baba ndo alinichukua kule Morogoro.
Mzaa baba. Yeah.
Alikuwa mpole sana, mpole kiasi kwamba nikimwambia tu kitu kwamba bwana mimi sitaki kitu fulani anakubali. Japo tulikuwa naishi kwenye mazingira magumu sana kiasi kwamba hata kuna watu tulikuwa tunaishi nao pale wakawa wanajua mimi mfanyakazi tu, sio mtoto wa pale.
So mtoto hapana.
Nimeishi maisha magumu sana, lakini bibi yangu alikuwa mpole sana, ila kuna bibi zangu wengine ndio walikuwa wakali ambao walikuwa wananipunish. Kulikuwa kuna napunisher pale, ndio walikuwa wananipiga, wananitesa, niliteswa sana mimi, pitia kwenye hali ngumu sana mpaka kama hivyo nilikuwa naonekana ni mfanyakazi wa pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sikuwa nasoma kwenye mazingira mazuri, kusema eti kwamba shule nakwenda kama watoto wengine, sababu shule tulikuwa tunaenda na videbe, tunatembea kwa miguu. Shule za zamani tulikuwa tunakaa chini, sio kama sasa hivi.
Sawa sawa.
Miaka 80 shule hazikuwa hivyo unavyofikiria. Kwa hiyo mazingira yale mimi sikuyapenda. Kwa hiyo hata shule yenyewe sikuwa na raha nayo. Kwa hiyo nilikuta na naenda shule, siendi shule, mimi naenda kuzunguka mjini tu. Lakini kuna siku nikaenda kukamatwa na Mama Beni ambayo yeye alikuwa na mahusiano na shangazi yangu, mdogo wake na babangu na marehemu na anaitwa Karo. Akanikamata akanirudisha nyumbani, akaniambia bwana huyu mbona aende shule? Kwenda kuuliza shule, akaniambia huyu mbona huyu unakaribia mwaka hivi sasa shule haji. Mimi nilikuwa natoroka sinema kwa sababu hamna nyumbani pale, pale nyumbani hakuna mtu anaangalia hata madaftari yangu yani angalia. Sawa, mimi sababu zamani nilikuwa ni hivyo.
Sawa. Hakuna mtu akutia kwenye malezi.
Mimi nilikuwa najua yani kwamba pap mama chinja kitimoto pale, mimi nichukue ngozi nini, tuanze kupika, tunamaliza hapo, natuma gongo na kwenda kuchukua gongo na rudi na gongo. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivyo. Yale mazingira hayakuwa rafiki na mimi.
Sawa sawa.
Sababu kuna wakati nilikuwa pia napata shida, hata sipati chakula kizuri, naweza kukuta andazi barabarani nikaokota, nikala vitumbua naokota, nakumbuka mimi sana
Kwa kijumla tuseme kwamba labda kipindi hicho ambacho uko Morogoro ulikuwa ni mhanga wa malezi.
kabisa. Ehe. Lakini mamangu alivyokuwa, kuna wakati mamangu alikuja kule nikalia kilio kikubwa sana, yule mamangu hakutambua kwa nini nimelia hivyo, na mamangu mwenyewe alikuwa mdogo. Mimi mamangu amenipata nikiwa mdogo sana, akiwa mdogo sana.
Sawa sawa.
Karibia na 17 sijui. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alikuwa mdogo, hakujua mtoto wake analia sana kwa ajili gani. Kwa hiyo alivyoambiwa tu na dadangu mdogo anaitwa Obedi na marehemu dadangu Adija, Adija Ebi ambaye ni dadangu wa kwanza kwa baba, ndio akaja akamtuma kijana ambaye ni kama wadogo zake, akaja akanichukua.
Ndio.
Marehemu Beka Walete, yani mjomba wangu, kuja kunichukua ndio nikaja huko.
Okay.
Na siku ya kwanza nakumbuka Beka Walete kaka mjomba wangu ndo amenipeleka shule Upanga na baiskeli.
Okay, baada ya kuja mjini sasa.
Baada ya kurudi huko. Kweli basi ulisoma Upanga, ndio hivyo Upanga mpaka miaka hiyo hivyo. Yeah.
Tukajua kusoma na kuandika.
Na uwezo mimi nimefika Upanga kweli katika darasa zima mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kujua kusoma. Uwezo mimi.
Unakumbuka darasa la kwanza Upanga ulianza na kina nani?
Nakumbuka washikaji wengi wengi sana, kina Ibrakeni, kina Mchoera, kina Bili Mweupe, Marehemu Ali, watu wengi nakumbuka.
Okay. Twende kwenye turudi mpaka form 1 ile sasa tunaenda kusoma pale. Ukafukuzwa shule. Ndio, kwa kosa la kuchinja ngedere. Ulifikiria nini hasa na ilikuwaje? Yaani hicho
Ngedere ilikuwa, unajua shule ilikuwa mpya, ilikuwa na ngedere wengi. Sasa tulikuwa tunakatakata miwa na visu vikali. Kwa hiyo ngedere mtoto alikuwa kama kaingia mule. Baba kuchepuka, mimi nikamkamata. Sifa sasa, si unajua watu bani mchinja, bani mchinja imepita kweli, ikabidi kile nimpelekee kweli.
Upeleke.
Kwa hiyo basi kama walimu wenyewe waliogopa, wakaitisha watoto na hivi. Maana hata yule mtu ambaye nilikuwa nimemwambia aende kama mzazi ndio kanivunja moyo. Akasema bwana acha na acha. Sababu tulikuwa tuna washikaji pale tunakaa kina Dedeli, Kipala, na Goa, na Kimondo huyo nani. Sasa Kimondo huyo Aboshi washikaji zetu. Kimondo sasa ndio akapewa nafasi yeye. Shaibu Kimondo akapewa nafasi yeye sasa ndio ya kunipeleka mimi kwa sababu yeye ndio alikuwa mkubwa mkubwa kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kama kaka inabidi nani. Basi fresh akataka jitayarisha, tunakwenda hivi tuenda kupanda basi kwa shule hiyo, anauliza mdogo wangu kwani kisa nini? Mimi nimeambiwa tu kaza kumuelezea, lakini jinsi ninavyojisikia nimefika kisa kwenda kukata ngedere, kufika mbele mwenzangu simuoni nyuma, naangalia namuona anageuza, naambia vipi, anaambia bwana tafuta mtu mwingine.
Hiyo basi nyingine hiyo.
Ah, kesi.
Umeenda kugusa serikali.
Kwa hiyo akaona tu niachana na shule kwa sababu pia sikuwa na
Mawazo kuwekeza sana
sikuwa sawa kwenye shule. Yaani mimi kiukweli japo watoto wangu nawasomesha na napigana wasome. Yaani watoto wangu nawasomesha na napigana wasome.
hiyo kuitaka shule, ndio tukasema labda malezi ya awali huko ambapo ulianza Morogoro yalichangia wewe kuchukia shule mazima ama
Yalichangia malezi yalichangia, you are right.
okay.
Malezi yalichangia kwa sababu sikuwa rafiki na nini.
Na shule tokea hapo haikufai.
Hapo
Sawa, pole sana kwa yote uliyopitia, lakini tunasema yote hiyo ni historia ambayo ulivyopigania na kuibadilisha wewe kwa kizazi chako kisije kikaishi hivyo, si ndio?
No, mimi ndio maana watoto wangu hata nawapeleka shule nzuri kwa sababu nataka wasome kwenye mazingira vizuri na najitahidi watoto wangu wa kike wanafanya vizuri sana.
Safi.
Alhamdulillah.
Turudi kwenye swala la muziki. Na ulikuwa ni mtoto, sio ulikuwa ni mtoto ambaye umezaliwa kwenye kizazi cha wanamuziki, si ndio?
Yes, na cha wanasiasa ambao ndio wapiganaji wa uhuru.
Cha wanasiasa pia.
Najua hii lazima iwekwe kwa sababu Tanzania sioni wakiwazungumzia kina Sykes, sioni kuwazungumzia kina Rupia, sioni kuwazungumzia kina Azizi Ali, kina Dosa ambao wao walitoa mali zao, walitoa nguvu yao kwa ajili ya nchi yetu, lakini mimi sioni kuona nani mpaka kuona sometimes naogopa kuzungumzia kwa sababu mambo ya serikali pia siasa kuingia sana kuzungumza inaweza ikaleta mimi matatizo. Mimi mambo ya siasa tofauti, kwa sababu hata nimevunjika moyo kwa sababu babu zangu wamekuja kuteseka baadaye na hivi vitu. Hata mimi mwenyewe nitamani kuwa kwenye siasa, lakini naona nikiingia itakuwa mambo ni yale yale tu.
Okay, kwa hiyo kitu imekuvunja moyo. Lakini kweli unachokisema ni kweli kwamba walikuwa wanapigania uhuru.
Kabisa.
Kwa nini waogope kusema wakati ni kweli? Kwa nini usiwaambie?
Sasa kama serikali yenyewe inaficha hii historia, nafikiri mimi nikiongea itaweza kuniletea na hivi unaongea unaweza kuletea matatizo.
Lakini sidhani kwamba serikali inaficha hivi vitu, kwa sababu tukirudi kwenye kupigania uhuru tunaamini walikuwepo watu wengi sana.
Sawa, okay, uliwahi kusikia katika siku ya miaka kadhaa ya nchi wanatajwa wao watu?
Hata familia zao zinaitwa katika uwanja wa Taifa, hata wasimame tu bwana, hawa ni wale ambao vla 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 vla. Ulisha kusikia hiyo au usha kuona?
Sijawahi kusikia hiyo kitu, lakini ninarudi tena kwako wewe kwamba swali kwamba kama idea hiyo unayo, je, pengine ushawahi kwenda kuonana na watu wenye mamlaka na hivyo vitu na kuambia hiyo kitu fikiria
Unamkumbusha mtu unamkumbusha mtu ambaye yuko kwenye madaraka juu mwenye akili yake timamu kunishinda mimi. Mimi sijawahi kwenda shule.
brother, hakika binadamu tumeambiwa kusahau, pengine amesahau.
Sasa kama mtu anasahau, hata mtu ambaye watu ambao wamegombania uhuru wanaenda kuwakumbusha nini? Kama nchi yako wewe una amani hivi.
Vipi basi mimi unaniruhusu nivae ile jukumu kwa niaba yako niongee nao, kwa sababu pia tunakuambia okay, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Nitashukuru. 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 Nitashukuru.
Turudi hapo kwenye swala zima la muziki. Nataka kufahamu hasa lini hasa rasmi ulianza kufanya muziki, yani kuimba, kujijua wewe unaimba na nini,
Okay, mimi nimeanza kujijua kuanza kuimba au kuonekana naimba miaka 5.
ukiwa na miaka umri wa miaka 5.
Nikiwa na umri wa miaka 5 ndio nimeanza kujua namna ya kuimba, lakini nimeanza kuwa kuhustle kwenye mambo ya muziki kuanzia mwaka 94. Nimeanza kuhustle. Nawasikiliza tu wakubwa wangu, nawasikia kina Mr. Two, kina Saleh Jabir, nasikia kina Sogi, nasikia kina GK, nasikia kina BTP, BPT, Diplomat, Diplomats wale, BPT, Kwanza Unit, kaka zangu nimewasikia sana yani.
EPT. Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo nimeanza kwenda kuwasikia wao kabla ya mimi hapa kuwa katika wigo wa nani, lakini nimeanza kutoka rasmi rekodi mwaka 98, 98, 97.
That's 98.
Kwa hiyo sasa tunasema kama miaka 25
Okay. Ukiwa na miaka 16 ilianza kujulikana sasa kwa muziki, si ndio?
miaka no, nimeanza kuonekana muziki nikiwa na miaka 18.
18. 16 ulikuwa unajitafuta kipindi hicho kwenye muziki, unapita pita, baadhi ya watu ambao walikuwa wapo kwenye muziki walikuwa wanakufahamu na kukuona kwamba bwana mdogo.
Sisi tunajuana wote. Lady Jaydee wanamuona, tunaonana, kina Jmo, najua wengi wa mjini tulikuwa tunaonana.
Okay.
Jmo, kina Mchizi Maxi, yani sisi tulikuwa tunajuana wenyewe, Inspector Harun. Kwa sababu Juma Nature kidogo ila alikuwa anafanya na nini, lakini alikuwa kumuona Juma ilikuwa ni kitu sio cha kirahisi.
Yes, okay. Tunaona mazingira
Watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Juma kwa sababu Juma alikuwa mkali sana. Hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani siku moja nimuone Juma, namsikia hata nilipokuwa star. Katamani jamaa wewe Kigeto Geto. Unajua Kigeto Geto ndio wakati natoka ndio na mimi hapa ndio nilikuwa nimetoa Julieta.
Okay. Ambayo ile ndio nyimbo yako ya kwanza.
Ya kwanza nimetoa Julieta la Kigeto Geto ndio ilikuwa tayari ime hit.
Ngoma ya kwanza.
Lakini Kigeto Geto hapo hapo kulikuwa kuna Baba Fresh, Juma Nature anamsikia ndani. Alikuwa anashirikishwa tu.
Alikuwa anashirikisha.
Sasa kwa hiyo nilikuwa natamani kumwona mtu kama Juma Nature anafanya vizuri lakini haonekani.
Okay.
Sasa alikuwa anasoma nafikiri pale Uwanja wa Taifa pale kuna shule kwa pale. Sasa kuonekana naye ilikuwa ni ngumu.
Sawa sawa. So brother Julieta pale, wewe tunaweza kusema kwamba Julieta wakati unaitoa ile ngoma ni ulikuwa unatoa ngoma kwa sababu una feel muziki au ulikuwa unatoa ngoma kwa sababu ya kusema naenda kutafuta pesa sasa?
Mimi nilikuwa nataka kufanya muziki kwa sababu nipate mademu. Yaani ili nipate mademu. Unajua katika ujana mimi nimeteseka sana kwenye masuala ya mapenzi.
Pia okay.
Nilikuwa na mwanamke wangu, wanawake zangu wengi, lakini amechukuliwa na watu wenye vijana wenye hela wale sasa.
Ni mkwanja.
Yaani vijana wenye hela waliweza kunichukulia sana wanawake zangu.
Kwa lengo la wewe kusema sasa naenda kufanya muziki nipate mabinti.
Sasa kuna mzee sio aitwa mzee Bonene, yule mzee nani akaniambia katika maisha kama una hela tafuta umaarufu,
Okay.
wanawake hatakusumbua. Akasema okay, na mimi nataka umaarufu.
Uko na shida na pesa bro. Pesa utapata.
Mimi nikaangalia hela, wala nilikuwa sijui hata kama hela inafuata. Hata ingekuja hata mimi isingenihangaisha sana, kwa sababu nilichokuwa nataka ni mademu.
Na kuwapata. Sawa, Julieta akawaleta bwana.
Lakini nikaja nikawa kinai baada ya kuona pesa inaingia.
Kwa sababu ya dini na pesa, wanawake wamekuwa wengi.
Kwa nini nyimbo zako nyingi sana zina majina ya watoto wa kike, watoto wa kike?
Sasa mimi si lover boy man. Mimi napenda, unajua unapozaliwa mtoto wa kiume, vitu ambavyo utapenda na mapenzi utapenda.
Okay.
Ukimwona huyo mtoto wa kiume hawazi watoto wa kike wala hana hisia. Mimi naimba nyimbo zile kwa sababu nina hisia na watoto wa kike. Atakuwa na tatizo. Ya wakati wa ujana, wakati wa bale, unapokuja swala la mapenzi unalichukulia serious sana. Sio sasa hivi mimi naweza tena nikakaa wiki nzima pengine usikutane na mtoto wa kike, kawaza pesa, kawaza watoto wangu, kawaza miaka imekwenda,
Mama nyumbani.
mama nyumbani, mama yangu. Kwa hiyo nafikia muda vile vitu vinapita, kila kitu kina mapito. Ndio maana mimi hata watoto wangu nikiona wanakimbilia wanawake na waangalia naona mimi ndio I done that. Kwa hiyo maisha niko hiyo kweli, yale maisha ambayo nilikuwa naishi ya lover boy, sijui mapenzi sana, japo si kama sitamani, natamani, lakini nafanya kwa akili sana kutokana na umri.
Sasa. Yeah. Albamu yako ya kwanza ilitoka mwaka gani kaka?
Nilitoa mwaka 2002.
2002.
Albamu yangu ya pili nilitoa mwaka 2003, na albamu yangu ya tatu haikutoka rasmi, lakini nilikuwa nimeshampa mhindi ananipa hela, ilikuwa 2005.
2005. Gani albamu gani ambayo ilitoka sasa?
2005 ilikuwa Nifahamu, 2003 ilikuwa Handsome, na 2002 ilikuwa Historia Kweli.
Historia ya Kweli, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni album ambayo ilibeba ngoma nyingi sana za Smiles kimtindo, kutokana na aina za nyimbo zilizokuwepo, ndio.
Nilizokuwa
Unaikumbuka Bijou?
wimbo ambao nimeuandika, kwa nini usahau?
Tukumbushe kidogo mashairi yaliyokuwepo mle ndani.
Bonjour, bonjour baby, how you doing? Nimekuweka juu tatizo we haujui. I love the way you working baby baby. Sema unachotaka mtoto wa chuo kikuu. Sema, sema, sema tu. Au twende Kenya Mageto East Zoo. Au twende nyumbani kwake Mr. Two. Basi kule sema kata mandende du. Oh my baby boo, I love you.
Yeah. Uandishi wako ulikuwa ni tofauti kimtindo.
Kwa hiyo
Wengi tukawa tumezoea kurap, lakini ukaja na style ya kuimba.
na mimi ndo msanii wa kwanza kutoa mziki kwa rap kwenda kuimba.
Majority zilikuwa ni hivyo.
Hamna rap. Unajua kiuhalisia kama unapenda makande, sawa, unapenda makande na hiyo nyumba wanapenda kula ugali na maharage na mlenda, basi unaweza ukachukua makande yako ukawadanganya kidogo na ugali wao mlenda, ukachukua ukaweka pamoja ukala, si kwa kupenda, lakini ukala, lakini wewe dhumuni lako kubwa ni kula makande.
Sawa sawa.
Kwa mimi ilikuwa dhumuni langu kubwa ni kuimba, ila ile ilikuwa nafanya tu kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaangalia rap. Kwa hiyo na mimi nika rap tu pale kwa danganya danganya nini, mradi ngoma iende.
Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo kusudi lako liwe na lao walione lipo kwako.
Yeah.
Okay. Katika hasuli za kwenda kurekodi hapa na pale, ni watu gani ambao unaweza kusema ni watu ambao ulipigana nao kufa na kupona hadi kufikia wewe kuanza kufanya muziki na kusimama?